Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba Salehe Karabaka kutoka JKU ya visiwani Zanzibar tayari ameshasainiwa katika klabu ya Simba na tayari ameshatambulishwa na wekundu wa Msimbazi kwamba kuanzia sasa anaweza kuitumikia klabu yake mpya ya Simba. Sasa kumekuwa na minong'ono mingi sana kuhusiana na usajili huu wa Salehe Karabaka. Ni kwamba kuna komenti za mashabiki ambazo zikionekana kama zina wasiwasi, zingine zinaonekana kuwa na furaha zaidi. Sasa tukianza na upande wa mashabiki ambao au komenti za wadau pamoja na mashabiki kuhusiana na usajili huu ni kwamba Salehe Karabaka kwamba hana quality ya kuchezea Simba Sport kutokana na timu ambayo ametoka, ni kutokana na haikuweza kufikia level fulani ambayo Simba imeshawahi kufika au ilipo Simba hivi sasa. Kwa hiyo Salehe Karabaka ameonekana kutoshtua usajili wa Simba Sport Club na kutokana na tuseme level iliyofikia timu yake ambayo alikuwa anaicheza awali, ambayo alikuwa anaitumikia kwa hivi sasa kwa katika klabu ya Simba. Tukianza kumwangalia Salehe Karabaka, ukiangalia japokuwa timu yake haikufikia level zile ambazo timu kubwa tukizungumzia kama Simba au Azam au Yanga, lakini ukifuatilia vizuri amekuwa na wakati mzuri sana, hususan katika mechi zote ambazo amezicheza. Amekuwa na performance nzuri, amekuwa na umiliki mzuri wa mpira, amekuwa na control nzuri ya mpira, na hata ukiangalia statistics yake, mipira mingi ambayo ameipata Salehe Karabaka ni michache sana ambayo ameipoteza. Mipira mingi sana hajaipoteza, kila mpira aliopata hakufanikiwa kuupoteza kutokana na statistics yake kuwa kubwa zaidi, na hiyo tunaweza kwamba imewashinda hadi baadhi wachezaji wakubwa ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo nadhani Salehe Karabaka ndo kitu ambacho kilikuwa pekee, na wakaona Simba Sport Club huyu mchezaji ambaye anatufaa, kwa sababu timu inaitakiwa iwe na uwezo wa kumiliki muda mrefu mpira. Kwa hiyo kwa Salehe itakuwa ni rahisi zaidi kutokana na tayari ameshakuwa na experience ya kucheza na aina ya mpira ambao anaocheza. Kwa hiyo kwake yeye ni sahihi kabisa kucheza katika klabu ya Simba. Sasa mwanafamilia, nikukumbushe kama mara yako ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu hii, nikwambie tu subscribe, maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tu tunapozitoa, na pia usisahau ku turn on notification kwenye kikengele ambacho kiko pembeni, utakuwa kwanza kabisa kupata update kama hizi za michezo. Na pia nikukumbushe, weka maoni yako hapo chini, unazungumzia usajili ambao unaendelea hivi.